Tunakuinua. Ee Mungu wetu, tunakuinua. Bwana, tunakuinua. Bwana, tunakuinua. Bwana,
Kila mmoja wenu mahali hapa.
And as you know, it's always big privilege to be part of the service.
Kama mnavyojua ni moja ya baraka kubwa sana kuwepo katikati ya watu.
And I love how around the world we all the God's family.
Ninapenda jinsi gani kwa namna tofauti dunia nzima sisi wote ni familia ya Mungu.
You know, our God is so amazing.
Mnajua Mungu wetu ni mkuu sana.
So we're all so different.
Sisi wote ni watofauti.
But we have one Jesus,
Lakini tuna Yesu mmoja,
one gospel message,
tuna ujumbe mmoja wa Yesu.
and we all one family.
Na sisi wote ni familia moja.
So today I'm going to share something.
Kwa hiyo siku ya leo nitaenda kuambia kitu.
It's not going to be something new because it's going to be from Bible.
Sio kitu kipya, ni kitu ambacho kipo kwenye Biblia.
Same book, what you hear every Sunday.
Ni kitabu hicho hicho ambacho mnakisikia kila Jumapili.
So don't be surprised at something what you maybe already know.
Kwa hiyo usishtuke ukishangaa labda ni jambo ambalo tayari unalijua.
But you know, we came all the way from Kigamboni, Dar es Salaam,
Lakini kama mnavyojua tumetokea kutoka Kigamboni, Dar es Salaam.
and we lived there for 2 years.
Na tumekuwepo huko kwa miaka miwili.
So we love Tanzania so much.
Tunapenda sana Tanzania.
And we love Tanzanian people.
Sisi ni Watanzania.
And you know, today when we came here,
Na siku ya leo tulipofika hapa,
I actually really do like your building of church.
nimependa sana jengo la kanisa lenu.
And the reason why
Na sababu ni kwamba
is because inside it looks so much better than outside.
yani kwa ndani ni nzuri sana kuliko linavyoonekana nje.
And you know, that's going to be something about my message today.
Na hicho ambacho ni kitu ambacho kinaenda kuwepo kwenye ujumbe wangu wa leo.
Because we sometimes so hard try to look better outside.
Kwa sababu mara nyingi tunakuwa tunajitahidi sana kupendeza mionekano yetu ya nje.
But when, you know, someone know us a little bit more, that's the garbage start to came out.
Lakini watu jinsi wanapozidi kutujua wanakutana na madhaifu yetu.
So I like because your church looks so humble outside.
Napenda jinsi gani kanisa lenu linaonekana la kinyonge kwa nje,
But when you came in, you're like, wow, that's so nice.
lakini ukiingia ndani unakuwa hey, zuri sana.
So you know, one day I read the Bible.
Kuna siku nilikuwa nasoma Biblia
And it's the Gospel of John. Oh, no Gospel, it's First John.
kwenye Yohana Mtakatifu, Yohana ya kwanza,
2 verses. 3:6 and 3:9.
mistari miwili, kitabu cha 3
Verse 6 and 9.
mstari wa 6 mpaka wa 9.
If someone
Yohana wa kwanza, Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6.
can read? No, 6 and 9.
Mstari wa 6 na wa 9. Neno la Mungu linasema, kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Mstari wa 9. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Amen.
Amen.
You know, we live in Tanzania 2 years.
Sisi tumeishi Tanzania kwa miaka miwili.
And most what we do, we just walk and start to talk with people.
Na mara nyingi kitu ambacho tunafanya ni kutembea tu na kuongea na watu.
And we figure out there's the two group of people in Tanzania.
Na tumegundua kuna makundi ya watu wawili Tanzania.
There's the Muslim and there's the Christian.
Kuna Waislamu na kuna Wakristo.
You know this, right?
Mnayajua hili, si ndio?
And after there's the Christian,
Alafu kwenye Wakristo
who is just Christian,
kuna Mkristo tu ambaye ni Mkristo
and who tells they're born again.
na kuna Mkristo aliyeokoka.
And I love this word when people say, I'm born again Christian.
Napenda ile neno mtu akisema mimi nimeokoka.
So somehow the question came, what does it mean for you to be born again?
Kwa hiyo ukimsikia mtu anasema hivyo, kuna swali linakuja. Anamaanisha nini anaposema ameokoka?
And there's the two more group of people
Na kwenye hilo kundi kuna kundi tena la watu wawili.
who know very well what does it mean to be born again.
Kuna wale wanaojua maana ya Wokovu.
And who tells like, I'm not very clearly with it.
Na kuna wale ambao sijui vizuri maana ya wokovu.
But we all need to be born again Christian.
Lakini wote inatupasa tuwe Wakristo tuliookoka.
And we love it. I love it so much.
Na mimi napenda sana wokovu.
Because when we're born again,
Kwa sababu unapookoka
it means we die
inamaanisha tumekufa na tumezaliwa upya.
and we're born again. The Bible tells
Biblia inasema
we are born together with the Christ.
sisi tumezaliwa tena pamoja na Yesu.
We're born with a different nature.
Tumezaliwa na utofauti
And we're born into the God's kingdom.
na tumezaliwa kwenye ufalme wa Mungu.
And we start to live in world what is upside down.
Na tunaanza kuishi kwa namna ambayo sio ya kidunia.
And our rules start to be looks very different.
Na mambo yetu yanaanza kubadilika kabisa.
You know, we live in government. We live in government.
Sisi tunaishi chini ya serikali.
And we have a law.
Na tuna sheria.
And we obey this law.
Na tunaifuata sheria.
But when we're born into the God's family,
Lakini tukizaliwa kwenye familia ya Mungu tunakufa, alafu tunazaliwa upya.
we die and we're born again. And we start to live in kingdom what have another rules.
Na tunaanza kuishi kwenye ufalme wa tofauti wenye sheria za kitofauti.
What looks very different
Ambacho ni yani vitu vyote vinaonekana ni vya tofauti kabisa.
and looks very weird.
Na inaonekana ni mambo sio ya kawaida.
You know, and when I read these verses,
Nilipokuwa nasoma hii mistari
that's like, you know, it's like someone put the cold water into my face.
ni kama mtu amenimwagia maji ya baridi usoni mwangu.
It's very hard.
Ni kitu cha sio chepesi.
The Bible tells, if we love to sin, that means we don't belong to God.
Biblia inatuambia kama tunapenda kuimba, manake sisi si watu wa Mungu.
We don't know who is God.
Kama tunapenda kutenda dhambi, manake sisi sio wa Mungu.
We don't know who is God.
Hatumjui Mungu.
We belong to the devil.
Sisi ni wa shetani.
And you know, sometimes we can come to the church
Na muda mwingine tunaweza tukawa tunakuja kanisani
and we can look very good.
na tunaonekana ni watu wazuri kabisa.
We can sing the worship song.
Tunaweza tukaimba nyimbo za kuabudu.
We can have a high position.
Tunaweza tukawa tuna vyeo vikubwa kanisani.
And we can do mission. We can do mission.
Na tunaweza hata tukawa tunafanya uinjilisti.
We can share something with people.
Tunaweza tukawa tuna ujumbe tunaambia watu.
And everyone can look at us and tell us, oh, this person this really served God.
Na watu wanaweza wakatuangalia wakasema, huyu mtu kweli anamtumikia Mungu.
And we try to, like, you know, feed our flesh with it.
Na tunajaribu kushibisha mwili wetu kwa namna hiyo.
We start to be okay.
Tunajaribu kuwa sawa na hiyo hali.
But maybe we come back home
Lakini tukirudi nyumbani
and we look very different.
tunakuwa ni watu tofauti kabisa.
And you know, the Bible tells,
Na mnajua Biblia inatuambia kwamba
you know, that all the sin don't belong to God.
dhambi zote sio za Mungu.
You know, if you are still,
Kama bado unafanya dhambi, kama unaiba na kama unadanganya na kama unaumiza watu
and if you lie, and if you hurt people, and if you have like wrong sexual relationship,
na kama una mahusiano mabaya na watu,
it means you don't have any idea who's God.
inamaanisha haumjui kabisa Mungu.
You can call yourself whatever,
Unaweza ukajiita mtu yoyote yule.
but like you can tell us like I'm born again Christian,
Unaweza ukajiambia kwamba mimi ni Mkristo aliyeokoka.
but like let's don't lie to ourselves.
Lakini tusiwe tunajidanganya.
You know, I'm struggled before with judge people.
Mimi zamani nilikuwa nina tabia ya kuhukumu watu.
You know, I have my opinion about everything.
Ninakuwa nina mitazamo yangu juu ya kila kitu.
You know, and like I can just say and not even think about it.
Naweza nisiseme, lakini ni kitu ambacho nakifikiria.
But praise God, I have my husband.
Lakini ashukuriwe Mungu kwa ajili ya mume wangu.
And he tells like, Karina, like, don't do this.
Akaniambia, Karina, usifanye hivi.
And you know, I feel very bad.
Na muda mwingine huwa najisikia vibaya.
It's like I so much like my husband notice, like that's okay.
Mara nyingi nakuwa sijali sana kama mume wangu anavyojali.
But then like looks like I feel very bad before God.
Lakini mimi mwenyewe nikawa najiona vibaya sana mbele za Mungu.
I'm like feel, you know, this dirt inside of me.
Ninakuwa sina amani ndani yangu.
And I'm like, this not belongs to God's kingdom.
Na ninakuwa najiambia hichi sio cha ufalme wa Mungu.
And you know, Bible very many times tells we are all sinners.
Na unajua Biblia mara nyingi inatuambia kwamba sisi wote ni watenda dhambi.
And we all do the sin.
Na sisi wote tunafanya dhambi.
And Bible tells, if you tells you're not, it means you lying.
Na pia Biblia inatuambia kama wewe Kwamba mimi sifanyi dhambi, unajidanganya.
But sometimes we are sin because we have a sinful nature.
Lakini unajua wakati mwingine tunakuwa tunatenda dhambi kwa sababu tuna asili ya dhambi ndani yetu.
But sometimes we sin because we love sin.
Ila kuna wakati mwingine tunatenda dhambi kwa sababu tunapenda kutenda dhambi.
We can be so prideful.
Tunaweza tukawa tunajivuna
And we can think that's okay.
na tunaweza tukafikiria kwamba ni sawa.
We can be so wrong with the money
Tunaweza tukawa tuna hela nyingi na tukafikiria kwamba tupo sawa.
and think we are okay. And that's good sometimes to ask ourselves where I am,
Lakini ni vizuri muda mwingine kujiuliza, mimi niko wapi?
what I'm doing.
Nafanya nini?
And I met one person. I know one person. I know one woman, like,
Oh, namjua mwanamke mmoja
and she tells, like, every morning I start with the question, God, how it looks for you today.
na yeye alikuwa kila akianza siku yake anamuuliza Mungu, siku ya leo ikoje Mungu kwako?
And that's a very good question.
Na hilo ni swali zuri sana.
It's like, how it looks today.
Alikuwa anamuuliza Mungu, leo naonekanaje?
I don't want to talk about, like, how it looks in church.
Sitaki kuongelea naonekanaje kanisani.
Because if we try to inspire our church or our pastor and looks good for someone in church,
Kwa sababu ukitaka kuonekana vizuri mbele ya watu wa kanisani au mbele ya mchungaji wako,
that don't make any sense. Like, if we try to look for these people, it don't make any sense.
inakuwa haileti maana.
We need to have a goal to look good before God.
Inabidi tuwe ni watu ambao ni wema mbele ya Mungu Baba.
When we come back home, and everything what we do belongs to God.
Tukirudi nyumbani, kila kitu tunachofanya ni kwa ajili ya Mungu.
Every single our activity belongs to God.
Kila kitu kwenye kila saa tunachofanya ni kwa Mungu.
What we talking about, how we spend our time,
Tunachokiongea, namna ambavyo tunatumia muda wetu, tunavyofikiria kuhusu watu,
what we think about people, how we choose our friend,
tunavyochagua marafiki zetu,
how we choose our husband and wife.
tunavyochagua wake na wame zetu, yote inabidi iwe ni kwa ajili ya Mungu.
That's need to belongs to God. The Bible tells who live in God don't love to sin.
Biblia inatuambia kwamba wale waishio katika Mungu hawapendi kutenda dhambi.
And sometimes we think
Na muda mwingine tunafikiria kwamba
something what we do, it's okay, but it's not.
vitu vingine labda tunavyofanya ni sawa, lakini inakuwa sio sawa.
If you don't read the Bible,
Kama hausomi Biblia,
that's a problem.
hiyo ni shida.
I don't know what you believe.
Na sijui utakuwa unaamini nini.
You can come every Sunday to hear the preaching.
Tunaweza tukawa tunakuja kila Jumapili kusikiliza mafundisho ya Mungu.
I can tell it's very powerful preaching today.
Mimi naweza nikatoa neno la Mungu ambalo ni lina nguvu sana,
But it's never going to change your life.
lakini haitobadilisha maisha yako.
Maybe it can give you some feelings.
Inaweza ikakupa aina fulani za hisia.
Maybe you can, like, if you talk about God's love, you can feel love for today.
Labda ukiwa unaongelea habari za Mungu unaweza ukajisikia amani ndani yako.
But if you don't read the Bible, if you don't meditate about Bible,
Lakini kama husomi Biblia, kama hauishi kibiblia,
that's never going to change your life.
haitobadilisha maisha yako.
And we can like have a good feeling about God.
Unajua tunaweza tukawa tunajisikia vizuri juu ya Mungu.
We can hear the pieces of the preaching, of seminar and everything.
Tunaweza tukawa tunasikia maneno ya Mungu kwenye semina na kila kitu.
And it's good.
Na ni vizuri
And that's right, God called us to do this.
na ni sawa, Mungu amesema tufanye hivi.
But if you just come here for today,
Lakini kama umekuja tu hapa leo
and pastor tell you some inspire message,
na mchungaji anakuambia ujumbe mzuri, au umekuja kwenye mkutano ukasikia injili na ukahisi moto wa Mungu ndani yako,
or you came to crusade, and you hear this gospel, and you fire for God. Trust me, if you're not going to put this into your mind through the Bible,
niamini kama hautoweka hayo mambo kwenye kichwa chako kwa kutumia Biblia,
after 1 month, you're never going to remember what people talking about.
baada ya mwezi mmoja hautakumbuka chochote.
And if you don't check with Bible what is sin and what is not,
Na kama hauhakikishi kwenye Biblia kwamba ni nini dhambi, ni nini sio dhambi, hiyo pia ni shida kubwa.
that's a big problem. And the 2 hours on Sunday don't save you from the whole week how you spend.
Unajua masaa mawili kanisani hayakusaidii jinsi unavyoishi wiki nzima.
If you spend whole week with the movie or gossip or wherever, like empty,
Kama unakaa wiki nzima kwenye movie, kwenye masengenyo na kwenye mambo mengine,
after maybe you can spend 5 hours on Sunday in church.
alafu hata kama ukikaa masaa 5 Jumapili kanisani,
It doesn't work, it's cover.
yani haifuniki chochote.
And 5 minutes in your day with Bible,
Lakini dakika 5 kwenye siku yako na Biblia,
That don't cover 23 hours, 55 minutes without.
Pia haifuniki zile dakika 55 ambazo utaishi duniani.
The Bible teaches not read the Bible. Bible teaches not read the Bible.
Biblia inatufundisha kuto kusoma Biblia.
It teaches to meditate.
Inatufundisha kuishia Biblia,
To meditate, like to think about it.
kufikiria sana.
I can tell very good message here today.
Mimi naweza nikawapa ujumbe mzuri sana,
But you cannot come back home
lakini kama hauendi nyumbani
and you're not going to think about it.
na hautofikiria kuhusu hiyo mistari, basi haitokuwa inakusaidia chochote.
That don't make any sense. Your pastor can be very amazing.
Mchungaji wenu anaweza akawa ni mzuri kabisa,
But if he's preaching just here and you not think about it during the week,
lakini kama anawafundisha tu hapa Jumapili, kwenye wiki nzima hamyafikirii yale maandiko,
that what he preaches is don't gonna work in your life.
kile ambacho anawafundisha hakitofanya kazi kwenye maisha yenu.
Not because he's liar.
Sio kwa sababu yeye ni muongo,
No, just because it needs make your own revelation.
ni kwa sababu tu hauna uhusiano na neno la Mungu.
And the Bible teaches upside down kingdom.
Na unajua Biblia inatufundisha ulimwengu ambao sio wa kawaida, upo juu chini.
Very different from what we used to hear from this world.
Ni mambo ya tofauti kabisa na tunayosikia duniani.
Who want to be high
Anayetaka kuwa juu
need to serve everyone.
lazima awe anamtumikia kila mtu.
The Jesus washed feet for disciples.
Mnajua Yesu aliosha miguu ya wanafunzi wake.
The God who created universe.
Mungu aliyeumba ulimwengu,
Amazing God.
Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mzuri,
So powerful. So lovely. All the heaven just lay down and tells you are worthy of the old glory.
yule ambaye mbingu nzima zinasujudu mbele zake kumwambia kwamba unastahili heshima.
This Jesus put the towel and start to wash feet
Huyu Yesu aliweka taulo akaosha miguu ya wanafunzi wake, ya wale wenye dhambi.
of the sinners. That's the God's kingdom.
Huo ndio ufalme wa Mungu.
You want to be high?
Ukitaka kuwa juu, anza kwanza kutumikia watu wa chini.
Start to serve everyone. And I think we're going to be very surprised.
Na unajua tunaweza tukashangaa sana.
Now sometimes I'm just look around at the people, for example, on crusade.
Muda mwingine nakuaga tu naangalia watu, mfano hata kwenye mkutano.
And there's some people who we never saw.
Na unajua kuna baadhi ya watu hatukuwaona kabisa.
And they always serve so much.
Na huwa wanatumikia sana.
And they always have this love for people.
Huwa wana upendo na watu.
And the God know everything.
Na unajua Mungu anajua kila kitu.
We don't need to try to make us look good for people.
Hatuhitaji kujifanya tuonekane vizuri mbele ya macho ya wanadamu.
We need to look good for God.
Inabidi tuonekane vizuri mbele za Mungu.
And the Bible tells there's so many things what people don't see.
Na unajua Biblia inatuambia kuna mambo mengi sana ambayo watu hawayaoni kwa macho.
And that's okay.
Na ni sawa.
That's right.
Ni sawa.
Because we are work for the crown of heaven.
Kwa sababu sisi tunapigania zile taji za mbinguni.
And we need to stop live like we plan to live here forever.
Na sio tuishi kwamba tuna mpango wa kuishi hapa milele.
Because we sometimes worry about our life here so much.
Kwa sababu muda mwingine tunawaza sana juu ya maisha yetu ya duniani.
For we start to live so wrong life.
Sio sawa kabisa.
We try to build everything here.
Tunajaribu na kujenga mambo mengi sana hapa duniani.
But when we live in God's kingdom,
Lakini tukiishi kwenye ufalme wa Mungu,
we need to work for God's kingdom.
tunahitaji kuutumikia ufalme wa Mungu.
We need to understand we work for eternity.
Inabidi tuelewe kichwani mwetu kwamba tunafanya kazi ya milele.
And let's read the Luke
Na twende kwenye kitabu cha Luka.
22:26.
Luka mstari wa 22, 26. Neno la Mungu linasema, lakini kwenu nyinyi sivyo, bali aliye mkubwa kwenu na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikiaye.
And second place it's 2 Corinthians 11:23.
Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, Wao ni wahudumu wa Kristo? Mimi ni zaidi. Katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi.
Amen.
Amen.
You know, that's amazing how Paul can tell this.
Unajua ni ajabu sana jinsi gani Paulo anaweza kuongelea hili jambo.
And I'm always very inspired by him.
Na mara nyingi huwa ananifurahisha
Because he's like, oh, if I can tell this, that I do the more than all the people.
kwa sababu nikiwaambia hivi inabidi nifanye zaidi ya watu wote.
And after he tells us about prosperity in the God kingdom,
Na anapotufundisha kuhusu habari ya mafanikio kwenye ufalme wa Mungu,
he's like, I'm beating more.
anakuwa anasema kwamba mimi nafanya zaidi.
I sit in prison
Mimi nipo jela
and I'm almost dying.
na ninakaribia kufa.
And he proud of this.
Na anajivunia hili jambo.
You know, that's cool.
Ni sawa.
That's very different.
Ni vizuri sana kwa upande wake.
Because for us,
Lakini kwa upande wetu
how we check who have a good life and who have a bad life.
ni tunatazama vipi nani mwenye maisha mazuri na nani hana maisha mazuri.
Okay, this guy have a house.
Okay. Tuongelee mtu mwenye nyumba.
This don't.
Huyu hana nyumba.
This guy have a car.
Huyu ana gari.
This don't.
Huyu hana gari.
This guy have something special. This guy don't.
Huyu labda ana kitu ambacho ni kizuri sana, huyu labda hana.
And our mind go like this, okay, he have a good life and he's not.
Basi akili zetu moja kwa moja zinatupeleka kwamba huyu ana maisha mazuri, huyu hana maisha mazuri.
And have a house and car, it's fine, it's no problem.
Ni sawa kuwa na magari na nyumba ni vizuri, haina shida.
But when we look at the Paul,
Lakini tukimwangalia Paulo,
he proud of a very different thing.
yeye alikuwa anajivunia mambo ya tofauti kabisa.
He's like, oh, I have a more in my life.
Yeye akawa anasema
I have a more in my life.
nina zaidi kwenye maisha yangu.
More than all these people.
Nina zaidi ya hata ya hawa watu.
I beat him more. They beat me more.
Wananipa zaidi.
I sit in prison.
Nipo jela, nakaribia kufa,
I'm almost dying. And I do this all for God's kingdom.
lakini nafanya haya yote kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
That's amazing, right?
Ni jambo la kawaida, si ndio? Ni jambo ambalo ni zuri.
Does this life looks good?
Je, haya maisha yanaonekana vizuri?
Can you, when we saw some like, we beat, like people beat someone,
Mtu akiwa anampiga mtu,
we're never going to tell us, oh, that's good life.
unaweza ukajiambia kwamba huyu mtu ana maisha mazuri?
Oh, I'm jealous.
Kwamba mtu akiwa anapiga kwamba unamwonea wivu?
Oh, he's sitting in prison for God's kingdom?
Au ukawaza kwamba hii huyu yupo jela kwa sababu ya ufalme wa Mungu, basi na mimi nataka kuwa na maisha haya, nina uwivu sana juu yake.
I want to have this life. I'm so jealous. Do you?
Je, unawaza hivyo?
No, right?
Hapana, si ndio?
We're like, poor guy.
Utawaza labda huyu anapitia wakati mgumu.
Wow, that's bad life, you know.
Utawaza kwamba ana maisha magumu,
He's like in prison for so long.
kwamba yupo jela muda mrefu,
You know, but he represents us what means God's kingdom.
lakini yeye anafanya hayo kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
This looks so different.
Lakini yani hapo ni ufalme tofauti kabisa.
You know, if you read the Bible, Bible tells for those who don't receive the promise from God through the life, those more blessed.
Ukisoma Biblia, Biblia inatuambia kwamba
Those who not see the promise of God fulfilled, they more blessed.
wale ambao hawaoni ahadi ya Mungu ikitimilizwa wamebarikiwa zaidi.
You know, that's very different.
Unajua ni kitu cha tofauti kabisa.
That's not came into our mind.
Yaani hicho ni kitu ambacho hakiwezi kuja kwenye vichwa vyetu,
Because we're so used to see the people around.
kwa sababu tumezoea kuona watu wa mbele zetu,
And the line how we check our life, it's with this world.
na jinsi gani ambavyo tunatazamia maisha yetu ni mtazamo wa ulimwengu huu.
But Bible tells it's not.
Lakini Biblia inatuambia sio hivyo.
If you want to be high, serve more.
Kama unataka kuwa juu, tumikia zaidi.
If you want to teach someone, do something.
Kama unataka kumfundisha mtu, na wewe ufanye.
If someone hurt you,
Kama mtu akikuumiza, lazima umbariki huyo mtu.
you need to bless this person. I want to tell you a story.
Nataka niwape hadithi.
That's a long time in my life, like 5-7 years ago in my life.
Kuna wakati mmoja kwenye maisha yangu kama miaka 5-7 iliyopita,
I worked before in Russia as a missionary. I'm in Russia.
alikuwa Russia kama missionary.
I'm from Belarus. Like, I'm from Belarus.
Ametokea Belarus.
I've never been in America.
Hajawahi kwenda Marekani.
That's just fun fact. And I work in Russia.
Na alikuwa anafanya kazi Russia.
And I end up in Siberia. Siberia.
Aliendaga Siberia.
It's a very cold place.
Ni sehemu yenye baridi kali.
It's like minus 35 the Celsius.
Ni kama negative 33, kuna baridi sana kali.
Like very cold.
Baridi kali sana.
And there's the one woman.
Kulikuwa kuna mwanamke mmoja, yeye alikuwa ametokea Brasilia.
She's from Brazil. She's 62 years old.
Alikuwa na miaka 62.
And she's just, read the Bible and do what God tells to preach the gospel.
Alikuwa anasoma Biblia na alikuwa anamshuhudia Mungu na anafanya yale mambo ambayo Mungu anataka.
And she invited me to help her.
Na alimkaribisha msaidie.
I don't know how, but I end up there. I don't know how, but I start to work with her.
Sijui ilikuwaje, lakini nikaanza kufanya naye kazi.
That's not looks like very good place, but somehow I end up there.
Sio kwamba ilikuwa ni sehemu nzuri, lakini nilijishtukizia tu nipo huko.
And because she don't speak Russian,
Na kwa sababu yeye alikuwa haongei Kirusia,
so she decided to preach by her action.
kwa hiyo alikuwa anashuhudia kwa vitendo.
And there's the one place.
Na kulikuwa kuna sehemu moja,
There's the people live, like not like very poor people.
kulikuwa kuna watu maskini sana.
It's like there's the apartment,
Ni kama kulikuwa kuna nyumba za watu.
and all floor have like one kitchen,
Alafu labda floor nzima ina jiko moja tu.
and 4 room for one bedroom.
Alafu unakuta labda vyumba vinne wanatumia bafu moja.
And you can rent these rooms.
Na ulikuwa unaweza kwenda kabisa kupangisha hivi vyumba.
So she asked the people, where is the worst place in the city?
Kwa hiyo akauliza watu, ni sehemu gani mbaya zaidi kwenye huu mji?
And they tell there's the one this place like this.
Wakamwambia kuna sehemu ipo namna hii.
And bad is because there is the two women who sell drugs. They sell drugs.
Na hiyo sehemu ilikuwa ina wanawake wawili wanauza madawa ya kulevya.
And she's like, oh, that's a good place. And she go and she ran the place close with them. The one.
Akawa anasema basi sehemu inafaa. Na akaenda kwenye hiyo sehemu mbaya akapangisha chumba hapo,
So there's the 4 rooms.
ambapo kulikuwa kuna vyumba vinne.
2 belongs to people who sell drugs. 2 belongs to people who sell drugs.
Katika hivi vyumba vinne, vyumba viwili ni vya wanawake hao wanauza madawa ya kulevya.
And 2 belongs to this woman, missionary woman.
Na hivyo viwili vikawa ni vya huyo missionary, huyo mama missionary.
And 1 bedroom.
Na wote hao walikuwa wanatumia bafu moja.
So she invited me to live one of this room.
Sasa akanialika na mimi nikaishi kwenye mojawapo wa hivyo vyumba.
And our neighbors sell drugs.
Na majirani zetu wanauza madawa ya kulevya.
And there's a party like every day.
Na kulikuwa kuna kama sherehe kila siku.
Try to kill someone, the police every time came.
Na kulikuwa kuna matokeo ya uhalifu, mara nyingi wanataka kuuana, muda mwingi mapolisi walikuwa wakifika hapo.
It's like we sleep and police every day knock on the door and they're like, do you see something yesterday?
Wanalala, na unakuta muda mwingine mapolisi wanakuja karibia kila siku wanauliza, jana mliona nini, mliona nini?
So that's like a lot of fun.
Kwa hiyo kulikuwa kuna raha yake.
Very funny life.
Maisha yalikuwa yana furaha sana.
A lot of people always came.
Kulikuwa kuna watu wengi sana wanakuja hapo.
And this Brazilian woman need to leave for 2 weeks.
Na huyo mwanamke ilibidi aondoke kwa wiki mbili.
So she leave me alone.
Kwa hiyo akamwacha peke yake kwenye hivyo vyumba.
And she trusts God so much.
Na alikuwa anamwamini sana Mungu.
She's like, Karina, you need to trust God. He can protect you.
Akawa ananiambia, Karina, muamini sana Mungu, anaweza kukulinda.
And I'm personally not very, but I'm like, okay, if you say, I'm going to believe because you say.
Na mimi nilikuwa sina imani kihivyo, ila nikawa nawaza kwa sababu umeniambia hivyo, acha na mimi niamini hivyo hivyo.
And she lived to like some laptop and some stuff for me. She's like, okay, it can stay here.
Kwa hiyo akawa ameniachia vitu vya kujikimu kimaisha vingi vingi, akaniachia hapo yeye akaondoka. Lakini kwa wakati huu nilikuwa na miaka kama 22.
Now I'm 29.
Sasa hivi na miaka 29.
I'm like, looks like I'm 16.
Japokuwa naonekana kama miaka 16.
So these people not take me very serious.
Kwa hiyo hawa watu walikuwa hawamchukulii kama yupo serious.
I'm not looks like good pastor or something.
Alikuwa haonekani kama ni mchungaji mzuri au nini.
I'm just a teenager.
Alikuwa anaonekana tu binti mdogo.
And I'm Try to be very friendly.
Na mimi nikawa najitahidi kuwa kishikaji.
They have this woman, her daughter, and their child, little one.
Kulikuwa kuna huyu mwanamke ana mtoto wake na mjukuu wake.
And this child's kind of my friend.
Na huyu mjukuu alikuwa sasa ndo rafiki yake.
So we live like this. This woman left.
Basi huyu missionary mwenzangu akaondoka, tukawa tunaishi nao.
And like first day, second day, third day.
Ikaenda siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu.
And after 1 week, I go to the shop.
Na baada ya wiki moja nikaenda dukani.
I'm come back.
Niliporudi nyumbani,
But you need to know, be very kind for these people.
lakini inabidi muelewe kwamba tulikuwa tunaishi vizuri sana na hao watu.
We like buy the food sometimes.
Tukawa tunanunulia hata chakula muda mwingine.
You know, there is some celebration, we buy the presents and came with God's message and all the stuff.
Ilikuwa muda mwingine kama unapitia magumu, tukawa tunawapa ujumbe wa Mungu na mambo kama hayo.
And I go to the shop after 1 week.
Basi baada ya wiki moja nilienda dukani.
I come back.
Nikarudi nyumbani.
I came to my door
Nikaingia kwenye mlango wangu.
and something wrong with my door.
Nikaona kuna mlango wangu kama una shida.
It's open.
Nikaufungua.
I came inside my room
Nikaingia chumbani kwangu
and it's nothing.
na kukaa hamna kitu chochote.
No laptop, no clothes, no socks,
Hamna laptop yangu, hamna nguo, hamna hata soksi,
no underwear.
hamna kitu chochote.
It's like nothing.
Kulikuwa hamna kitu chochote.
Maybe one t-shirt,
Labda waliniachia tu shati moja lile na suruali kama moja.
one pants, and all my like shelf empty.
Lakini kila kitu kilichokuwa kwenye makabati yangu kulikuwa hamna chochote.
And I'm so angry.
Basi nikawa nina hasira sana.
And I'm so disappointed.
Na nikawa najisikia vibaya.
And I'm like, God,
Nikawa najiuliza, Mungu, mimi nimekuja hapa kukutumikia.
I came to serve you. Why you can't protect me?
Kwa nini unashindwa kunilinda?
Who are you?
Wewe ni nani?
What's the problem?
Kuna shida gani?
This, like, people use drugs, they belong to devil.
Hawa watu wanaotumia madawa ya kulevya hapa ni washetani.
How they can have a power to come to my room and steal something?
Wanapataje nguvu za kuingia chumbani kwangu na kuiba vitu vyangu vyote?
You know, we draw the angel before door, but it doesn't help.
Walikuwa wamechora kama malaika mlangoni, lakini haikusaidia chochote.
You know, and I'm so disappointed, I'm so angry.
Yaani nikawa nina hasira sana.
You know, and I'm ready to pray for God can, like, eat with fire these people.
Nikawa yani nipo hata tayari kuwapiga na moto hao watu, kuombea Mungu wapigwe hata na moto.
I'm like, I don't want to serve them anymore.
Nikawa sitaki tena kutumikia hawa watu.
They have a so bad life.
Kwanza wana maisha mabaya sana.
You know, and I understand why.
Sasa hivi na mimi nimeweza kuelewa kwa nini wana haya maisha.
And I, you know, I feel like maybe that's good for them.
Na nikawa nahisi labda ni sawa haya maisha wanayopitia.
And I call my friend,
Basi nikampigia simu rafiki yangu.
and I'm like, hey, they steal everything. They steal your laptop, your stuff, like everything.
Nikawa namwambia hawa wameiba kila kitu, wameiba laptop yako, wameiba kila kitu.
And she's like, okay.
Basi akaniambia ni sawa.
You know, there's the Bible.
Unajua Biblia
Tells if someone like try to steal your shirt, give like another one.
inasema kama mtu hata akijaribu kukuibia shati mpe hata lingine.
She's like, I don't know how it works,
Akasema sijui inafanyaje kazi.
but God not liar.
Lakini Mungu sio muongo.
You know, you need to believe in this and somehow it's gonna work.
Unajua lazima uamini hichi ukitaka kifanikiwe.
And she's like, and one more.
Akasema na kitu kingine.
Don't forget to tell the devil if he steals something from you, you're gonna steal the soul of these people from him.
Na usisahau kumwambia shetani kwamba akikuibia kitu chako utaiba zile nafsi anazozifuatilia.
So I'm like, okay, bye.
Kwa hiyo nikamwambia rafiki yangu, haya sawa, kwa heri.
I'm like, she's 62, maybe she's like,
Nikawa najiambia huyu mama ana miaka 62, labda hayupo sawa.
no, this happens when you're getting old.
Kwa sababu labda anazeeka huyu mama.
So, and I cry because I'm angry.
Kwa basi nikaendelea kulia kwa sababu nina hasira sana.
But after I'm like, okay, God, I'm gonna listen, just obey this woman because she kind of my teacher.
Lakini baadaye nikamwambia Mungu, basi sawa, nitamsikiza huyu mwalimu kwa sababu hata hivyo ni mwalimu wangu.
And I'm gonna trust your word because you're smarter than me.
Na nitaamini neno lako kwa sababu hata hivyo una akili kunizidi.
So I'm like, my tears out,
Kwa hiyo nikajifuta pale machozi,
and I'm stand up.
nikasimama.
And I remember there's the kitchen.
Nakumbuka kulikuwa kuna lile jiko.
And our neighbors never wash dishes.
Na majirani zetu walikuwa hawajawahi kuosha vyombo.
That's like weeks, and that is the mountains of dishes.
Yaani ni kama mawiki yamepita na kulikuwa kuna kama mlima wa vyombo.
There's the animals running away.
Kukawa kuna hadi wanyama wanatembea tembea jikoni.
So I'm like, Okay,
Kwa hiyo nikajiambia sawa, nitaenda kuosha hivi vyombo.
I'm gonna wash these dishes. I don't feel love.
Sisikii upendo ndani yangu, sisikii kama nimewasamehe, nina hasira tu,
I don't feel forgiveness. I'm just angry. And if these people die, I'm like, oh, wherever, okay. And if they die in this moment, I'm okay.
na hata kama wakifa hapa ndani hamna shida.
But I go to the kitchen
Lakini hivyo hivyo nikaenda jikoni
and I put the most joyful song what I have.
na nikaweka nyimbo yangu ya kusifu nzuri sana niliyokuwa nayo.
And there's like the I raise a hallelujah, you know?
Nyimbo hiyo inaimba hivyo, haleluya.
And it's like I raise a hallelujah in front of my enemy.
Na nyimbo ilikuwa inasema kwamba nitainua haleluya mbele ya macho ya adui zangu.
So I put the song,
Kwa hiyo nikaweka hii nyimbo,
I put these dishes,
nikaweka hivi vyombo hapo,
and I start to dance and sing and wash the dishes.
nikaanza kucheza na kuimba na kuosha vyombo,
And the miracle happened. And the miracle happened.
na muujiza ukatokea.
You know, if you want to see the biggest miracle in your life, forgive your enemies.
Unajua, ukitaka kuona muujiza mkubwa kwenye maisha yako, samehe adui zako.
That supernatural joy comes to me.
Yaani kuna amani isiyokuwa ya kawaida inakufunika.
I'm like feel, you know, I feel like Jesus.
Nikaanza kujisikia kama Yesu.
And you know that Jesus not healed this situation, he healed my heart.
Na mnajua Yesu sio kwamba aliponya hiyo hali iliyokuwa ikiendelea, aliponya moyo wangu.
I'm like, did the situation touch my salvation? No.
Nikajiuliza, kwani hii hali imeshika wokovu wangu? Hapana.
I'm still go to heaven.
Mimi bado nitaenda mbinguni.
That's good for me.
Ni vizuri kwangu.
I have my place and room in heaven.
Nina sehemu yangu mbinguni.
Jesus Christ, like Jesus cross still there.
Msalaba wa Yesu bado upo kwa ajili yangu.
I can look at this, he know me, I know him.
Naweza nikamwangalia, ananijua, namjua.
So I'm there and I'm like, devil, I don't care.
Kwa hiyo nikawa naambia shetani, sijali mambo yako.
You try to destroy my peace.
Wewe ukijaribu kuharibu amani yangu,
You try to steal my joy.
umejaribu kuiba furaha yangu,
I don't care that these clothes will come to me.
lakini mimi sijali.
I know who is God.
Najua Mungu ni nani.
I know what he's doing.
Najua Mungu anafanya nini.
And I like dance there as a crazy person.
Basi nikabaki pale nacheza kama kichaa.
And you know, and this like forgiveness came to me.
Na unajua kuna hii hali ya msamaha ikaja ndani yangu.
I'm like, I want these people to be saved.
Nikawa nafikiria nataka watu wawe na wokovu,
For they can know the freedom from this addiction to steal.
ili wajue uhuru uliopo nje ya huu wizi.
And you know, after the something happened,
Na baada ya hapo kuna kitu kilitokea.
because this woman came to me,
Kwa sababu kuna huyu mama alinifuata.
and she's like, Karina, I don't know what's going on.
Akaniambia, Karina, sijui nini kinaendelea,
But can you tell me gospel story again? Can you tell me the gospel story again?
lakini unaweza kuniambia tena hadithi ya wokovu?
Because something wrong with my business.
Kwa sababu kuna kitu kinaendelea kibaya kwenye biashara yangu.
I started to be not okay with I'm selling drugs. I'm not okay with I'm selling drugs.
Sipo vizuri mpaka nauza madawa ya kulevya.
And she's like, after she's laughing, like when we saw you wash the dishes, the guy who's still with me, he came, he's like, or this girl just don't see her, she's like totally out of the mind.
Akamwambia Karina, tulipokuona unaosha vyombo, huyu kijana ambaye tuliiba naye vitu vyako, akaniambia kwamba huyu Karina mbona kama hayupo sawa kichwani mwake.
And you know, and that's exactly what God's kingdom.
Na unajua huo ndio ufalme wa Mungu.
When our neighbors can look at us and they're like, oh, poor guy, like he has such a bad life.
Pale ambapo majirani zetu wanatuangalia wakawa wanasema huyu naye ana maisha ya ajabu.
And we have this unshakable joy.
Lakini tuna hii amani na furaha isiyokuwa ya kawaida.
Because everything come and go.
Kwa sababu kila kitu kinakuja na kuondoka.
Trust me, that you think if you're going to have more money, you're going to be more happy.
Niamini, kama unawaza kwamba ukiwa na hela zaidi ndio utakuwa na furaha zaidi,
But it's never going to work like this.
lakini haitokuwa hivyo.
The more you want, the more you have, the more you want.
Jinsi unavyozidi kuwa nacho ndivyo unavyozidi kutaka.
That's how devil lying to us.
Hivyo ndivyo namna Ibilisi anatudanganya.
And God wants to set us free.
Na Mungu anataka kutuweka huru.
He want to show the God's kingdom works opposite.
Anataka atuonyeshe kwamba ufalme wa Mungu unafanya kazi kwa namna ya tofauti.
When someone like, oh, who you are, like why you preach the gospel, go away from here.
Mtu akikuangalia na kuambia kwamba wewe ni nani, unahubiri habari za Yesu.
We can go and celebrate you like, okay, God, that's okay.
Tunaweza tukaenda mbele za Mungu na shangwe tukamwambia Mungu hiyo haina shida kabisa.
Because all the things never touch who is God.
Kwa sababu haya mambo yote hayamgusi Mungu alivyo.
Did you hear the story of the crusade?
Mmesikia hadithi iliyoambiwa mkutanoni?
You know, I first day I'm like so disappointed. I'm like, God, why is no miracles, no this thing, fire, like this.
Siku ya kwanza nikawa naambia Mungu, Mungu imekuwaje hapa? Mbona sioni moto wako, sioni miujiza ajabu?
And after this guy came,
Lakini baadaye kuna huyu kijana akaja.
and he's like, I just saw the banner. I just saw the banner of crusade.
Akasema nimeona lile tangazo la mkutano.
And I understand I need to give my life to Jesus.
Na sijui kwa nini ila nimeelewa tu inabidi nimpe Yesu maisha yangu.
And all his life changed.
Na maisha yake yakabadilika hapo hapo.
And I stayed there and I'm like, we need to celebrate God.
Unajua, nikawa nimesimama pale nikawa najiambia inabidi tumshangilie huyu Mungu.
Because it's not about us.
Kwa sababu sio kwa ajili yetu.
Doesn't matter what we do there.
Haijalishi tunafanya nini kwenye mkutano.
God have His word.
Mungu ana neno lake.
He have His plan.
Mungu ana mpango wake.
And He can use the banner for change someone's life.
Na anaweza kutumia tu lile bango akabadilisha kabisa mtu.
And this is who is our God.
Na huyo ndivyo Yesu wetu, Mungu wetu alivyo.
And He changed the people's life.
Anabadilisha kabisa maisha ya watu.
And it's not because we are so special.
Na sio kwa sababu labda sisi ni watu muhimu sana.
And we are have Rose Muhando on the stage.
Labda kwa sababu Rose Muhando yupo kwenye jukwaa.
No, it's because we have a God
Hapana, ni kwa sababu tuna Mungu ambaye anafanya maajabu.
who do the miracles. And we need to celebrate this God.
Na inabidi tumshangilie huyu Mungu.
And we need to be hungry for this God.
Na inabidi tuwe na njaa ya huyu Mungu.
You know, if this God changed so many lives,
Kwa sababu huyu Mungu anaweza kubadilisha maisha mengi sana.
I want to know what He teach.
Nataka nijue anafundisha nini.
I want to know what He do, like what He tell us to do.
Nataka nijue anatuambia sisi tufanye nini.
And if you're wondering why God don't spoke to you,
Na unajua kama unawaza kwa nini Mungu haongei na mimi,
open the Bible.
fungua Biblia yako.
It's exactly called Word of God. It's exactly called Word of God.
Ndio inaitia hivyo hivyo neno la Mungu.
You know, if you're crying out to God, like, God, please tell me something.
Kama unalia kwa Mungu kwamba Mungu niambie kitu,
And your Bible stays somewhere there on the shelf.
na Biblia yako iko huko mbali umeweka kabatini,
And you're like, God, please tell me.
na unamwambia Mungu naomba uniambie,
I want to know what you have for my life,
nataka nijue una nini juu ya maisha yangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya uponyaji wangu.
for my work, for my family, for my marriage, for my healing. I want to know what you want to say to me.
Nataka nijue unataka uniambie nini.
And you cry so hard.
Na unalia kwa nguvu zako.
But there's something what calls Word of God.
Lakini kuna kitu kinaitwa neno la Mungu.
That's all what you need to open and just receive.
Ni kitu ambacho inabidi tu ukifungue na ukipokee.
There's nothing supernatural.
Hamna kitu cha ajabu sana
You know what God wants to spoke to us.
Mungu akitaka kuongea na sisi.
He wants to teach us.
Anataka kutufundisha.
And they always question, do we have an open heart or not?
Na muda mwingi tunajiuliza tuna moyo ulio wazi au vipi?
Do we soft glue, like clay, what God can build something?
Je, tunaamini kwamba Mungu anaweza akajenga kitu
Or we just hard and hard?
au tuna mioyo migumu?
And when someone came to us and tells like, oh, you do something wrong,
Na mtu akija kwetu akituambia kwamba hapo umekosea,
like, who you are for telling this?
tunamuuliza wewe ni nani mpaka unaanza kuniambia mimi hivi?
Or we like, oh God, I want to change because there's so much more to change.
Au tunawaza kwamba Mungu nataka nibadilike kwa sababu yapo mengi sana ambayo inabidi nibadilike.
You know, there's no people who enough.
Ujue hamna watu wanaotosha.
When you look at someone and you're like, oh, that's the man of God, he's amazing.
Hata kama ukimwangalia mtumishi wa Mungu ukasema kwamba mtumishi wa Mungu ni mzuri,
Trust me, he has so much more space to grow.
yani niamini kwamba bado ana nafasi kubwa sana ya kuzidi kukua.
And it's every one of us.
Na kila mmoja wetu pia
So much more space to grow.
kuna nafasi kubwa sana bado ya kuendelea kukua.
And let's read the last word.
Tusome neno la mwisho.
It's Yohana 3:30. Oh, John.
Yohana sura ya 3 mstari wa 30. Neno la Mungu linasema,
No.
Neno la Mungu linasema, basi hii furaha yangu imetimia, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua.
Amen. You know, let's live our life
Unajua tuishi maisha yetu,
when people after conversation with us, when people after talking with us,
watu wakitoka kuongea na sisi
they can know more about Jesus than more about us.
inabidi wajue zaidi kuhusu Yesu kuliko kutujua sisi.
Not about what we done,
Sio kuhusu sisi tumefanya nini,
but what God done in our life.
ila kuhusu Mungu amefanya nini kwenye maisha yetu.
Because our life belongs to God.
Kwa sababu maisha yetu ni ya Mungu
And our work is to glorify His name.
na kazi zetu ni kwa utukufu wa jina lake.
When everything what we do is about Jesus Christ.
Kila kitu tunachofanya ni kwa ajili ya Yesu.
It's about His cross.
Ni kwa sababu ya msalaba wake.
It's about His resurrection.
Ni kwa sababu ya kufufuka kwake.
It's about what He done in our life.
Ni kwa sababu ya yale aliyofanya kwenye maisha yetu.
And we need to have this life of celebration.
Inabidi tuwe tuna haya maisha yaliyojaa shangwe.
When we every day amazed by the Jesus.
Kila siku tuwe tunafurahishwa na Yesu.
When we live like we very happy about Jesus' resurrection.
Tukiishi kila siku kama tuna furaha sana ya kufufuka kwa Yesu.
Because Jesus raised.
Kwa sababu Yesu alifufuka
He grabbed all the power
na akawa na nguvu zote
for pay for us,
na alitulipia gharama, akatupa uhuru,
for give us freedom, for we can tell for people, oh, I'm born again Christian.
ili sisi tuanze kuambia watu kwamba sisi ni Wakristo tuliookoka.
Because that's cool.
Kwa sababu ni sawa, tunaishi kwenye ufalme wa Mungu.
We live in God's kingdom. We are a family.
Sisi ni familia ya Mungu.
Our work is to lifting up each other.
Kazi yetu ni kuinuana wenyewe kwa wenyewe,
To step out, to someone can go.
kutoka nje ili wengine waweze kuingia,
To be sure, when people talk with us, they feel like God's present.
kuwa na hakika kwamba hata mtu akiongea na sisi wahisi uwepo wa Mungu.
Amen.
Amen.
You know, because you're here,
Unajua, kwa sababu wewe uko hapa,
that's not because you're good people.
sio kwa sababu sisi ni watu wazuri,
Not because you look so pretty.
sio kwa sababu labda una muonekano mzuri.
No, that's because God chose you.
Hapana, ni kwa sababu Mungu amekuchagua.
He chose me.
Amenichagua mimi.
And can you imagine there's the one truth in the world? There's the one truth in the world.
Kuna ukweli mmoja duniani
And we have a privilege to talk about it today.
na tuna haki zote za kuongelea huo ukweli leo.
And we can go to heaven.
Unajua tunaweza kwenda mbinguni.
We can dance and worship God eternity.
Tunaweza kwenda kucheza na kumsifu Mungu milele yote.
And that's a privilege.
Na hiyo ni haki.
That's because God chose you.
Unajua hiyo ni kwa sababu Mungu amekuchagua.
He loves you extremely.
Amekupenda upeo.
And He wants to show you what is real freedom.
Na anataka kuonyesha uhuru wa kweli ni nini.
It's not because when you protect yourself,
Sio wewe unavyojiona kwamba ni mwema sana.
but when you live in upside down kingdom.
Ila ni ukiishi kwenye ufalme ambao upo juu chini.
And for everyone you might look weird,
Na kwa watu wengine unaweza ukaonekana kama ni mtu wa ajabu.
but you live with this freedom inside,
Lakini unakuwa una hii amani moyoni mwako.
with this joy,
Unakuwa una hii shangwe ndani yako.
with this love, what is unshakable.
Unakuwa una huu upendo ambao hautikisiki.
Amen.
Amen.
Jesus, we love you so much.
Yesu, tunakupenda sana.
We just celebrate who you are.
Tunashangilia tu jinsi ulivyo.
And we just sing all the glory to you.
Na tunarudisha heshima na utukufu wote kwako.
And we say you are holy.
Na tunasema wewe ni mtakatifu.
You are holy.
Wewe ni mtakatifu.
You are worthy of all the praise.
Unastahili heshima na sifa zote.
And we just put all our crimes and everything what we do to your feet.
Na tunaweka taji zetu na kila kitu chetu chini yako.
And we say it's because of you.
Na tukisema ni kwa ajili yako, ni kwa sababu ulikufa na ukafufuka.
It's because you die and raise. And thank you for choosing us.
Asante kwa kutuchagua.
Thank you for loving us.
Asante kwa kutupenda.
We want to be the bride who's prepared for you to come.
Tunataka tuwe wale bibi harusi ambao tunakusubiria wewe uje.
We want to be clean.
Tunataka tuwe watakatifu.
We want to be excited for you when you come.
Tunataka tuwe ni watu ambao tuna Furahia kuja kwako.
We want to be ready.
Tunataka tuwe tayari.
So make us ready.
Kwa hiyo tufanye tuwe tayari.
Clean us.
Tutakase ili tuweze kuishi kwenye ufalme wako,
For we can live in your kingdom. We can know so much more who you are.
ili tuweze kujua zaidi wewe ni nani.
We love you, God.
Tunakupenda Mungu.
We celebrate you today.
Tunakushangilia siku ya leo.
We say it's all because of you, Jesus.
Tunasema ni yote ni kwa sababu yako.
And everything what's happened today,
Na kila kitu leo ni kwa utukufu wa jina lako.
that's for your glory. And our life, that's for your glory.
Na maisha yetu ni kwa utukufu wa jina lako.
And our bodies for your glory.
Na hata miili yetu ni kwa utukufu wa jina lako.
We love you. We celebrate you, Lord.
Tunakupenda Mungu. Tunakushangilia Mungu.
In Jesus' name, amen.
Ni katika jina la Yesu. Amen.